Makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi. Hiki ni
Mwamu vipi?
Fresh inakuwa.
Mwamu nakutafuta wewe muda wote, mimi na mchongo mwamu.
Bwana uishagi michongo, una mchongo gani leo?
Mimi nauza simu kubwa mwamu. Nimekuja nyumbani pale, nimemkuta dada kanizingua zingua, mara kaniga kazi yake, nimbebe meza, niupeleke pale juu kwenye biashara zake. Ah, si uko wapi mwamu?
We. Oa, simu yenyewe simu aina gani kwanza?
Touch Tecno kubwa tu. Hapa.
Sasa sio tao nikazie, maana kwa uchelagi ni bei yako wewe.
Wewe mwamu yeye angalie, afu ushaipenda tutaongea shilingi ngapi.
Sasa mbona umezima hii?
Wewe iwashe mwamu. Vipi hujaipenda?
Afu mama unazingua.
Nazingua nini sasa?
Kwa hiyo mimi simu ya mke wangu ni mara mbili.
Mke wako
Sasa wewe nani hapa?
huyu dada
Mimi unajua simu nilivyoishika mwanzo nimeangalia kagua kagua mara mbili mara tatu nikaangalia nikajua simu mbona kama mke wangu? Sema nikajua simu zinafanana. Sasa mbona naona kabisa hii simu ya mke wangu. Sasa wewe umepata pata wapi?
jana kuna mshamba kajipitisha pitisha, sisi tumemkaba. Umeona? Ana midevu midevu humu, ana mpala. Wenyewe wanamuita baba watu.
Kwa hiyo wewe umempola baba wewe, umechukua kwa baba yako.
Kwa baba watu jana sisi tumemkaba, tumemchukua hiyo simu.
Sasa simu ya mke wangu mimi kwa baba yako iko nafuta nini?
Sasa mwamu, hilo swali gumu. Wewe mfuate mke wako kamuulize. Hiyo simu kule kwa baba watu imefuta nini?
Hapa kutakuwa kuna jambo linaendelea baba yako na mke wangu. Sasa hiyo hawa watu mimi watanieleza vizuri. Unaelewa? Yaani mimi hawa watanieleza. Imekuwa kwa vipi na kwa nini simu ya mke wangu mimi akaona yeye? Yeye anamiliki vipi simu ya mke wangu? Baridi.
Basi fresh bwana mwamu bwana.
Baridi. Mimi nitaishi naye.
Sasa mama unataka kusubiria hapo nikuoze?
Ah, wewe nicheki baadaye.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Vipi kwema lakini?
Kwema.
Mimi naelekea mara moja kwa mbele. Sawa.
Ndela, unajua kama nakupenda.
Hebu niachie kwanza basi. Sikia. Hebu niachie, zungumza kiwa hapo basi. Mimi sina kusikiliza, hauna kwaje.
Kwani nikikushika hivi unajisikiaje? Unajua nakupenda. Naongea nawe kila siku. Unajua kama nakupenda. Naongea nawe kila siku. Kwa nini unielewi? Kwa nini unionee huruma lakini?
Lakini kiberiti. Unaona hii sehemu ya kusimamia na wewe? Huoni watoto akipita akija kutuona hapa inakuwaje sasa?
Sasa unaogopa watu.
Sio watu tu, hujui kama kuna mke wangu akapita akaenda akatuona hapa.
Hivi wewe mwanamke una matatizo gani?
Kivipi mume wangu, mbona sikuelewi?
Kwa mimi nimekuweka hapa barabarani hapa uuze miguu ya kuku, kumbe ufanye na biashara nyingine, si ndio maana yake?
Mume wangu, nauza vitu vingine, nauza nini hapa mimi zaidi ya miguu ya kuku na nyama?
Hii simu ilifikaje kwa babatu?
Mume wangu, mimi na baba watu tunahusika nini jamani?
Hii simu ya nani?
Mume wangu, hizo simu ziko nyingi. Ina maana peke yangu mimi ndo na simu, namiliki simu kama hiyo?
Kwa mimi kitu nilichonunua mimi mwenyewe sikijui.
Sina maana hiyo mume wangu. Lakini hizo simu tatizo lake zipo nyingi, na hizo simu za mkopo mume wangu. Pengine wa baba watu naye kaenda kukopa.
Hauna.
Nalijua kama wewe mume wa mtu. Ila mimi ndo nakupenda. Mimi mwenzio sielewi. Kwani unanifanyia hivi lakini?
Sikia. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, naomba uniachie.
Nisikilize basi. Nikubalie basi.
Sasa mimi nimeshakukubalia sasa unatakaje?
Usinifanyie hivyo. Umenikubalia, yani unanikubaliaje hivyo?
Wewe unatakaje sasa? Hebu niambie. Nataka nifanye nini? Niachie bana. Wewe vipi bwana, mbona unang'ang'ania? Kwani mimi nani? Hebu toka zako bwana. Niache.
Macho kama kijusi kabana na mlango. Wewe. Wewe. Ah, mimi labda nikuulize jambo moja. Yule baba yake anakuvutia nini? Ile midevu yake? Au ule uwalaza ule? Maana yake kanyoa upara kwa sababu ya uwalaza. Na mimi wewe uwalaza unakuja huu. Wewe. Wewe mwambie baba yako, mimi anijui vizuri. Anijui vizuri. Sasa umwambie kabisa, huyu sehemu anapochezea sipo. Mimi ndo naitwa Shaksi. Shaksi Capture Maseke Don Lengai kutoka kwetu la Jida. Jida tumunao Jida tumkaraba. Uingii mpaka uvue viatu, utoke mpaka uvue viatu. Mwambie anayakanyaga. Nakwambia hivyo. Halafu mimi na wewe tutakutana nyumbani. Shubameti.
Gani nadai 2000?
2000.
Hata mchelewi nyewe vijumbe nyewe na kwa mna mambo mengi.
Acha mimi nikudhulumu 2000 yako.
Hela hii hapa. Uwe makini bwana.
Mbona shilingi ngapi?
Wewe nakudai shilingi 4000. Jana na leo.
Ah, au sahau basi siku moja moja na wewe.
He, niandike kwanza.
Nishakuandika.
Ah, mbona sijakuona wakati unaandika?
Andike mshikaji, sio kama sahau.
Maana nyewe vijumbe mnakuwaga watata watata katika mazingira ya pesa bwana.
Kwa mimi kudhulumu 2000 yako.
Ah, inaniamsha asubuhi hiyo hiyo 2000.
Hesabu moja hiyo.
Bwana leta hela hiyo.
Hiyo hela mama ina uthamana na mtu. Nikikuzidishia je rudishe.
Anaona lazalaza sana vipolo.
Afu sidaiwi tena hapo.
Ah, leo udaiwi, kesho nadaiwa, kwa upunguze kulazalaza vipolo hivyo. Unapochelewesha unachelewesha na watu.
Haya baadaye. Baadaye.
Haya, nyinyi endendeni.
Sawa. Lakini kijumbe huyu mtata mtata.
Wewe mbwa njoo. Njoo. Njoo, kinachokufanya wewe ambaye nakuta kitu gani?
Mbona leo upo tofauti? Nini tatizo?
Wewe hujui tatizo? Wewe hujui ulichokifanya wewe?
Nimefanya nini sasa?
Nimekutana na mke wako. Kwa nini hujaniambia kama una mwanamke wewe?
Mwanamke?
Si nimekutana na mke wako kaanza kunitukana. Kanitukana sana. Yaani kanitukana mpaka matusi ya nguoni.
Hebu nisikilize kitu kimoja. Mapenzi ya dhati imekuachia wewe peke yako. Umesikia?
Na yule alinitukana mimi ni nani?
Hawa mbea tu. Mara tugombana. Tunajua tena sisi wakiona.
Sio ambea, ni kweli kabisa. Kanaambia niachane na mume wake.
Ah, tayari. Yaani wakiona watu wanapendana, tayari wachawi wanaanza kuvunja nazi ili kutupakazia sisi.
Kitu gani ambacho utakachoongea mimi mpaka nikusikilize?
Wewe unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Kwa nini uondoke?
Anipe kwanza simu yangu.
Sasa kwanza uulizi, yani huna salamu, uulizi nimelala wapi jana. Wewe unadai simu.
Yaani hilo swala la kuuliza wewe umelala wapi mimi linanihusu nini? Ninachotaka simu yangu ndio iko. Nipe simu alafu ya mambo mengine ulilala wapi, ulikuwa wapi? Nitajua baadaye. Nipe simu kwanza.
Kwa simu na mimi bora simu.
Nipe simu.
Matu. Twende tukaongelee ndani basi Matu.
Simu yangu umepeleka wapi?
Mimi nimekutana na mtihani jana mwezi huu.
Baba yako usiniambie chochote, simu yangu umeipeleka wapi? Tena usinichezee kabisa, naomba simu yangu.
Nimekutana na wauni wamenikaba.
Nini?
Yaani hivi ninavyokuambia ningerudi maiti hapa.
Yaani simu yangu umeonga, alafu unanidanganya simu umeibiwa. Yaani usinitanie kabisa. Naomba simu yangu.
Sasa nimemuonga nani mke wangu?
Ni heri ungerudishwa hapa maiti, lakini simu yangu ingerudi kuliko narudi wewe mzima simu yangu hauna. Yaani simu yangu umeonga, unanidanganya mimi simu umeibiwa. Wewe nipe simu yangu, usinitanie wewe.
Matu.
Twende tukaongelee ndani basi yaishe.
Alafu sichokijua ile simu mimi sio ya kwangu, sijanunua. Kaja mwenyewe zamo kwenye kabondi na ulimkuta pale jana. Kwa nahitaji ile simu. Namba simu.
Sasa simu umesema umenunua wewe.
Kwa kama ndo nilikwambia nimenunua ndo ukaona ukaonge. Kwa kuwa nimenunua mimi mjinga wako. Nakulisha nikupe na simu ukaonge. Si ndio? Wewe naomba simu yangu. Baba yatu.
Matu, mimi sijamuonga mtu simu.
Baba yatu usintanie, naomba simu yangu. Naomba simu yangu sasa hivi.
Kazi watu hapa Matu.
Sasa mimi kuna mbwa gani namwogopa hapa? Simuogopi mbwa yoyote wala wewe. Nachotaka simu yangu. Naomba simu yangu.
Matu. Mbona unanizalilisha hivi?
Nakuzalisha na nini? Hivi unafikiri mimi kuna mtu namuogopa? Simuogopi yote. Tena hata wewe sikuogopi. Yaani wewe umenitupia simu yangu, sijui umeenda kuonga alafu naambia sijui watu mimi namuogopa mtu. Kuna mtu mimi wa kumuogopa hapa?
Wewe twende ndani kwanza. Twende ndani tukaelewe.
Hebu niache bwana. Kama unaamua kuingia ndani tuingie mwenyewe. Na humu ndani la kulaliki hakuliki mpaka simu yangu ilete.
Kwa nini wewe na mwingine? Hivyo wewe mtu kabisa anafanana na wewe? Eh? Anaweza kufanana na wewe?
Hata kama fanani na mimi, ndo nishakwambia kuanzia leo hii sihitaji mahusiano na wewe.
Nini sasa naongea?
Sawa?
Ah, sasa unaongea.
Tena sihitaji mahusiano na wewe kuanzia leo hii, naomba unikome we baba, sawa? Kwanza fanani kwa na mimi.
Eh?
Sijui unanielewa? Sawa?
Sia, sia.
Hebu niache mbwa wewe.
Sia. Ah, sia.
Baba.
Matu huyo.
Mm.
Mahaba, jambo.
Jambo.
Mimi nipo hapa, mamako katoka kafunga mlango, sijui kaenda wapi hapa.
Ah, usikute hata mjapika.
Sijajua mamako kama kapika au vipi.
Sasa wewe baba, jana wewe umelala wapi?
Yalo nikuta jana mazito mwanangu. Yaani ungesikia hapa mimi nimerudi maiti.
Basi mwenzio mama kabwa hata usiku.
We.
Ye kama simba.
Si unakumbuka ile simu aliyokuwa mamako bondi ile? Mimi si nimechukua ile na tamaa tamaa zangu nikacheze kindege. Kwa sababu naona wenzangu wanacheza kindege wanashinda.
Kindege ndo nini?
Kuna michezo hii ya sijui kubashiri wanaita.
Sasa baba si kama hali hiyo wewe.
Kamari kubashiri ile wanaita kubashiri. Basi na mimi ndio ile nikachukua. Sasa kufika katikati hapo nikakutana na wauni. Wakanikaba.
Sasa wewe baba naye na limwili lote unashindwa kuwapiga.
Wewe wanatania wauni nini? Mmoja katoa bisu. Nimenyong'onyea, nimekuwa mdogo kama pitoni hivi.
Mama.
Bisu.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi.
Karibu mume wangu.
Unamkaribisha nani? Hivi unajua mimi muhimu wangu? Eh? Unatambua hata uwepo wangu? Hivi kuna pili kunidhalilisha mwanamke? Nimekosea nini? Unatoka hapa nje mtaani ndio kunidhalilisha mimi? Unaenda kuongea ambayo sijakuruhusu kaongee. Ah, yule mwambia nini?
Lakini mume wangu sijamwambia kwa ubaya. Nilimwelekeza tu vile jinsi ninavyojisikia.
Mimi nimekutuma.
Hapana mume wangu.
Unamjua?
Mimi mume wangu yule simjui, lakini kuna siku nimemwona uko naye, ndio maana nikamfuata nikamuuliza.
Aha.
Wewe walikuwa ngapi?
Kwa wawili tu.
Sasa wewe wawili unashindwa kuwapiga.
Wewe mtoto mdogo. Basi ndio nilivyokuambia, nimekula bonge la kofi. Yaani nimezunguka hapa kama kuku.
Mbona unanifurahisha?
Nakwambia mwanangu.
Na mimi nimechoka. Shika kwanza begi mimi nichooni.
Ndio hiyo hapo, chukua maji.
Ndio, niliona. Sitaki umu ufungue. Ndio.
Kuandika uandiki ndio maana nisitaki. Naangalia vizuri sana.
Mrembo kama yule una hadhi gani huko unasema naye? Una sura kusema na yule? Eh? Hivyo ulivyo hivyo. Sura kama nyani, hivyo ulivyo kama nyani. Au Ueleweki mbele wapi nyuma wapi hujulikani. Unatoka kwenda kumtukana da watu bila kosa yoyote. Wewe hiyo nyota yako uliyokuwa nayo ndio sasa hivi. Nyota ya punda mimi nitakuendesha kipunda punda.
Ningerekebisha haya makosa ya kiufundi, laiti ningejua kama makosa ya kiufundi.
Sasa rudia tena.
Hiki ni kitanzi,